Inashauriwa kuwa na ujenzi imara wa majengo lazima uzingatie ushauri kutoka kwa wataalamu ambao wamebobea katika aina za vifaa vya ujenzi, kama ilivyo kwa Frida Kusula ambaye yeye ameamua kufungua duka la vifaa vya ujenzi ili kusaidia baadhi ya Watanzania wanaofanya ujenzi bila kufuata ushauri sahihi. Frida amesema kuwa yeye kwa asilimia kubwa hutumia muda wake mwingi kuwashauri wateja wake kabla ya kuwauzia vifaa vya ujenzi kama anavyoeleza.
Naitwa Frida Dionis Kusula. Nashukuru sana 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 serikali, kwa kweli sisi wafanyabiashara inatujali mno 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 mno. Hata hizi kazi ambazo tunafanya kama kuuza vifaa vya ujenzi, pia serikali inakuja hata kwa sisi wafanyabiashara wadogo na tunawauzia vifaa hivi vya ujenzi na wanatusupport. Kwa kweli namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwanamke na niko proud sana kuongozwa na mwanamke mwenzangu, na naahidi kwamba sitamwangusha, kazi iendelee kama kauli mbiu inavyosema.
Wanawake wengi, wakina mama wengi wamekuwa ile hali ya uthubutu wamekuwa hawana. Wewe imekuwaje mpaka mama tumeona hapa amekupongeza sana toka duka la kwanza, la pili na hii ya tatu?
Kwa kweli wanawake wengi huwa wanashindwa kufanya vitu ambavyo wanaume wanafanya, lakini kwa mimi baada ya kuona kwamba ni biashara ambayo naiweza na nimeifanya muda mrefu na nimeona manufaa yake, ikanilazimu kuendelea kufanya na nyingine na nyingine. Ndio maana nikaongeza na ile Frida Plumbing. Kwa hiyo nawashauri na wanawake wenzangu wasiogope kufanya biashara. Yeyote ambaye anaweza kufanya anafanya, wala asiangalie kwamba hii ni vifaa vya ujenzi basi anatakiwa kufanya mwanaume. Hapana, hata wanawake pia tunaweza. Mfano wao ni mimi hapa, waniangalie mimi na wenyewe wafanye, wala haina shida kabisa.
Na wakitaka kupata ushauri, labda watu wanataka kujenga nyumba, wakitaka kupata ushauri wa jinsi nyumba ambavyo inatakiwa iwepo na vifaa vya ndani, unatoa?
Huwa natoa ushauri kwa wateja wangu kabisa. Mteja anaweza akaja akataka rangi ambayo unajua hii haina ubora, tunamshauri kwamba mteja wetu sisi tuna rangi hizi, kampuni hii, na pia ukipaka rangi hii au ukitumia vifaa hivi nyumba yako inaweza kuwa na ubora, hautarudia mara kwa mara kutokana na hali ya Dodoma. Si unajua kuna chumvi chumvi, eh? Kwa hiyo ukija dukani kwetu tunakupa vifaa ambavyo vinahimili hali ya Dodoma. Ukitumia vifaa hivyo haina haja ya kurudia tena.
Okay, hongera bwana.
Asante.
Hata mama akitaka kuja kupata ushauri, akitaka kufungua duka anafika.
Anafika kwangu hata ananipigia simu. Mimi na watu wengi ambao kuna watu wengi sana nimewaelekeza hii biashara. Wanakuja vile anataka kufungua vifaa vya ujenzi, nifanyeje? Unamwelekeza. Waje, karibuni sana. Mimi natoa na ushauri tu bure, wala simchaji na sio mchoyo. Mwanzoni nilikuwa nafanya biashara ya vifaa vya ujenzi, lakini kwa sasa namshukuru Mungu kufikia hatua ya kufungua duka lingine ambalo linahusisha na vifaa vya bomba tu. Yaani mfumo wa maji safi na maji taka ambalo linafahamika kama Frida Plumbing. Liko hapa hapa uwanja wa Jamhuri. Nimefanya hivyo kwa sababu niliona wateja wangu wanapata tabu sana. Akifika dukani kwangu akinunua vifaa vya awali kama gypsum board au bati na vingine, ikifika fezi ya bomba anapata tabu, anahamia kwenye maduka mengine. Nikajiuliza kwa nini nisiwasogezee wateja wangu huduma zote wazipate kwenye maduka yetu. Yaani akianza akipaua anapata vifaa vya bomba awamu ya kwanza, anakuja anapata vifaa vya skimming, rangi na mwisho wake anamalizia na vifaa vya bomba fedhi ya 2 kama vile vyoo, masinki ya kunawia, shower mixer za kuogea na kila kitu. Ndio hicho kilichonifanya mpaka kuongeza Frida Plumbing. Yaani ni lengo ni kwamba wateja wangu wasipate tabu kuzunguka maduka mengine kupata huduma. Akifika dukani kwetu anamaliza kila kitu. Si Frida Plumbing hatuko mbali sana na maduka ambayo yanafahamika kama Frida Hardware. Hii barabara ya Singida au Mwanza Road, ukifika mwisho wa uwanja wa Jamhuri, sisi tuko tunatizamana na uwanja wa Jamhuri. Duka limeandikwa kama Frida Plumbing, tuko hapa. Na hauwezi kupotea, panaelekezeka. Liko barabarani kabisa kama unavyoona ndugu mwandishi, liko barabarani kabisa.
Mawasiliano.
Sisi kama Frida Hardware tuna huduma nzuri sana. Wateja wetu wapo wengi, hata hapa kuna wateja ambao tunawahudumia. Wanaweza wakasema tuna huduma nzuri. Sisi mteja kwetu ni mfalme. Yoyote mteja, hata kama unakuja kupata tu ushauri, hatuangalii kama umekuja kununua, hata ushauri tunatoa bure. Kwa hiyo wakifika kwenye maduka yetu, kama anataka ushauri kuhusu aina ya vifaa vya ujenzi aina yoyote, anapata, akijipanga anakuja ananunua vifaa. Vile vile sasa wasio na wasiwasi, hata kama huna pesa, tuna huduma ya kuwekeza, yani unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ana shilingi 2000 anaweka, Aidha kwa siku, kwa wiki. Mwisho wa siku anakuja kusema, Frida, nimefikia stage hii ya ujenzi na nimewekeza kiasi fulani, naweza kuchukua kifaa gani? Tunamuuliza huko katika hatua gani ya ujenzi? Niko kwenye gypsum board. Basi tunampigia hesabu hapa, unapata gypsum board kadhaa, mikanda kadhaa na screw zake, anaenda anafanya ujenzi. Wapo wanaofanya hiyo huduma na wanaenjoy mno. Kwa hiyo sisi mteja yoyote tunamkaribisha, hata kama una pesa unawekeza kidogo kidogo, unachukua vifaa vyako. Asante.
Mungu kwa nyie wote kufika mahali hapa. Pia tunamshukuru Mungu kwa kuwapa afya njema na familia zenu, ndio maana mkaweza kupata nafasi ya kufika mahali hapa. Tunashukuru sana wapendwa, kuja kumpa kampani mwenzenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Tunashukuru mno. Mimi sina la kuongeza zaidi ya kumwombea mwanangu. Mungu ampe afya njema, azidi kumpa moyo, apambane. Dunia sasa hivi ni kupambana. Usilete uvivu uvivu mwanangu. Pia marafiki zako hawa ndio ndugu zako, ndio kila kitu kwako. Uwe nao wengi zaidi ya hawa. Asanteni, karibuni sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.